Wa kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis umehamishwa Jumatano hadi kwenye Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro, ambapo maelfu ya watu wanapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho kwa muda wa siku 3. Kwa nyimbo za ibada, huku kengele za kanisa la Mtakatifu Petro zikilia, ndivyo jeneza la mbao na la wazi la Papa Francis lilibebwa katikati ya umati wa watu waliojaa katika uwanja wa kanisa hilo, wakisindikizwa na makardinali waliovalia mavazi mekundu na kusindikizwa na walinzi wa Vatican wanaofahamika zaidi kama vikosi vya Uswisi. Waumini, mahujaji na watalii walipiga picha za ukumbusho huku wengi wakipiga makofi kama ishara ya heshima kwa kiongozi huyo wa Kanisa Katoliki wakati msafara huo ukipita kutoka kwenye makazi ya Mtakatifu Marta, ambapo papa huyo wa raia wa Argentina mwenye umri wa miaka 88 alifariki Jumatatu baada ya maradhi ya muda mrefu na ambapo aliishi kwa miaka 12 ya uongozi wake. Baadaye jeneza la Papa Francis litapelekwa katika kanisa alilolipenda zaidi la Mtakatifu Maria Maggiore mjini Roma, ambapo atazikwa na kaburi lake kuandikwa jina la Franciscus. Mamlaka za Italia zinajiandaa na operesheni kabambe ya usalama kwa ajili ya mazishi ya Papa Francis, huku siku ya Ijumaa ikitangazwa kuwa likizo ya kitaifa. Mazishi ya Papa Francis siku ya Jumamosi yanatarajiwa kuhudhuriwa na mamia kwa maelfu ya mahujaji pamoja na viongozi wa dunia akiwemo Rais wa Marekani Donald Trump, Rais wa Argentina Javier Milei, ambapo ndio asili ya Papa Francis, vilevile ameahidi kuhudhuria hafla hiyo.
Mr. Speaker, the entire House will join me in paying tribute to His Holiness Pope Francis, an extraordinary man. His lifelong work on fairness will leave a lasting legacy. And people of all backgrounds and beliefs were inspired by his humility and his compassion. And I think the outpouring of grief and love that we've seen in the last 2 days or so shows the respect and admiration that we've held in around the world. Mr. Speaker, I will attend his funeral on Saturday and pay tribute to his courage and to his leadership. May His Holiness rest in peace.
Kevin Sewe, Mwanzo TV.